Tumeongea mambo nyingi, wazee kutoka Banisa, Malkamari, Rhamu, Mandera, kuli mesha tulikutana hapa leo, tumeongea juu ya amani na tumeongea kwamba ile mambo bendi ambao ilikuwa shida bendi dig ambao damu ambao ilikuwa bendi ya kuua mtu, ile mambo ya Malkamari, ile mambo ya Malkaroka, ile nyingine ya Banisa, ile nyingine ya Rhamu, yote tumeelewana kama watu ya Mandera, Garre Degodia. Leo tumechukua hiyo ahadi kwamba na hakuna kitu kingine inatokea, hiyo ambayo iko mbele ni yote tumechukua na tutafanya na amani. Na hiyo damu tumeelewana kwamba kuna wakati ambao tumeelewana inshallah mwisho wa mwaka huu ile damu ambao huwa iko katikati ya Garre Degodia yote italipwa na itaendelea kuwa na amani inshallah. Na wasihi kwamba wananchi wa Mandera mahali popote waliko wananisikia, tuchukue amani. Amani muhimu sana. Tuchukue amani kali kama tulichukua leo, kama wazee yenu tumechukua amani kabisa, na tuunge mkono kwamba hii serikali yetu mpya ambao amani inaendesha vile inaendesha amani, tuunge mkono kama wananchi ya Mandera. Amani muhimu sana, tuende mbele na tuendelee mbele.
Tulikuwa na mkutano ya jamii ya Garre na Degodia. Kulikuwa na mkutano ya jamii ya Garre na Degodia. Hii mkutano kusudi yake, sababu yake kuu ni kuna vitu maafa mingi imetendeka miaka kadhaa, miaka tatu mbili zilizopita kati ya hizi jamii ambaye hawajasuluhisha ama hawajalipa compensation ama ile kitu tunaita alternative dispute resolution ambaye imehukumiwa ya kwamba walipe hiyo damu ya hiyo watu ambayo wamekufa. Kuna damu tatu ambayo inatakana kutoka jamii ya Garre na damu moja ambayo inahitajika kutoka jamii ya Degodia. Kulikuwa na mzozano kidogo, jamii ya Garre walikuwa wanakataa kiwango ya pesa ambayo waliuliza jamii ya Degodia. Haswa sasa tulileta jamii kutoka Malkamari, Banisa na Rhamu. Leo wameongea, jana juzi Degodia walikaa kando, jana Garre walikaa kando, leo tulileta jamii yote mbili pamoja na wamesikizana.
Na sisi kama jamii wa Mandera tumepitia wakati ngumu ambayo tulikuwa na tatizo kati ya baina ya jamii wetu Mandera, na tumepitia makaida sasa wakati tulikuwa na amani. Tuna hiyo appreciate hiyo amani. Wakati tulikuwa tunafanya kampeni ya rally, tulikuwa tunapitia kila kijiji na tulikuwa tunalala kila mahali. Na the feedback, ile feedback tulikuwa tunapata ni kama wakaaji wa Mandera wamekata kauli ya kwamba hatuwezi rudi tena nyuma. So kama kuna kitu kidogo inatendeka, ni mzuri tukae kama leo na tutatue. Na kama county government ya Mandera na kama department ya amani tutaweka rasilimali zaidi na tutahakikisha inshallah tutasapoti programu yetu ya amani.